Siku ya Jumatano. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 34 aya ya 29 hadi ile ya 35, na Injili tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 46. Nitaisoma. Yesu aliwaambia makutano mifano. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na Musa ambaye katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 29 mpaka ya 35, neno la Mwenyezi Mungu linasema Musa aliposhuka katika mlima Sinai akiwa amezichukua zile mbao mbili za ushuhuda ambazo zilikuwa mikononi mwake. Musa aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema na Bwana. Musa alikaa mlimani kule Sinai baada ya kwenda tena kuzichukua zile mbao mbili kwa mara ya pili katika ule mlima wa Bwana. Alikaa siku 40 usiku na mchana, hakula chakula chochote kile, na nyakati hizo alikuwa akitangaza huruma ya Mwenyezi Mungu. Aliposhuka Musa, ingawa alikuwa amefunga kwa muda wa siku 40, hakupauka uso wake. Mfungo wake haukumfanya apauke, aweze kuwa na sura iliyokunjamana kwa sababu hakula chakula, bali aling'aa, aliakisi utukufu wa Mwenyezi Mungu. Uso wa Mwenyezi Mungu ambao alikuwa amekaa katika uwepo wake ulimfanya ang'ae. Mpendwa mtazamaji, tupo katika kipindi ambacho watu wengi usiku na mchana wanahangaika ni namna gani sura zao ziweze kung'aa. Tutatumia gharama kubwa, vipodozi vingi, mambo mengi, mafuta ya gharama kubwa tuweze kung'aa, lakini hatung'ai, tuko vile vile. Mng'aro ambao leo hii Musa anatufundisha ni kukaa katika uwepo wa Bwana, kutazama uso wa Bwana. Tukiutazama, tukikaa katika uso wa Bwana, atatufanya tuweze kung'ara. Fundisho la pili, tupo katika nyakati ambazo watu wengi hawapendi kufunga, hawapendi kukaa katika uwepo wa Bwana, kujitenga kwenda mlimani kwa Bwana, kwamba nitapauka, kwamba nitakuwa katika hali afya itadhofu. Angalia Musa anashuka, afya yake ni nzuri na uso wake unang'ara baada ya kuweza kukutana na Bwana. Utakavyokaa na Bwana atakupatia mahitaji yako. Musa aling'ara, manake alikuwa na afya nzuri, Bwana alimpatia vile alivyokuwa na mahitaji. Utakapofunga ndipo utakavyoweza kung'ara. Ambalo tunaojifunza katika siku ya leo kubwa zaidi ni lile ambalo Musa alipokuwa ameshuka kutoka katika mlima hakujua kuwa ngozi ya uso wake iling'ara kwa sababu amesema na Bwana. Hakujua. Kwa nini hakujua kwamba ngozi ya uso wake imeng'ara? Tujifunza juu ya unyenyekevu mkubwa na wa kweli wa Musa. Musa yeye hakujua kwa sababu alizama katika kuweza kumtafakari Mwenyezi Mungu. Ila Haruni na watu wengine wote walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake ilikuwa inang'aa, wakaogopa kumkaribia. Watu wengine ndio walimuona Musa kwamba anang'ara utukufu wa Mwenyezi Mungu. Katika nyakati ambazo tupo katika kipindi ambacho watu wengi sana wakiwa na kitu kidogo tu cha kimungu wanaanza kuwatangazia watu wengine kwamba angalia nilivyo na upako wa Mwenyezi Mungu. Mabango mengi sana huko kuonyesha kwamba nina upako, nina uwezo wa Mwenyezi Mungu, sura yangu inang'ara, nina hiki cha kimungu.
Acha watu wengine watangaze kwamba wewe ndio una hilo jambo la kimungu. Wewe nyenyekea. Si wakati wako kuweza kuwatangaza kitu kidogo tu ambacho uko nacho unawatangazia watu. Mimi mtu wa sala, mimi mtu wa maombi, njoni kwangu. Musa yeye kwa unyenyekevu wake wote hakuwatangazia watu kwamba uso wangu umeng'ara. Kwanza alikuwa ajui, watu wengine ndio waliojua kwamba yeye anang'ara. Kwa nini wewe kitu kidogo tu ambacho uko nacho kuweza kuwatangazia watu, kuwaambia watu kwamba wewe ndivyo ulivyo? Si utulie watu wengine waweze kuzungumza kwamba wewe una utukufu, wewe una upako wa Mwenyezi Mungu. Musa atufanye tugeuke. Kama una kitu cha kimungu, nyenyekea, uweze kuwa na unyenyekevu wa rohoni. Acha wengine wakuzungumzie kile ambacho uko nacho. Baadaye Musa baada ya kukaa kwa Bwana, uso wake ulivyong'ara, twasikia kwamba hakuingia mbele za Bwana akaanza kufanya maombi, Bwana niangazishe uso wako ili niweze kung'aa. Hakuwa na tamaa hiyo. Tupo kwenye maombi ya kufunga saba kavu, tukaambia Bwana, Bwana niangazishe uso wako, nikitoka hapa watu wote wanitambua kama mimi ni mtumishi wako, niangazishe uso wako, nione uso wako. Maombi mengi sana ya kuomba Bwana niangazishe uso wako, kumbe ni kwa ajili ya tamaa zangu mwenyewe, watu wengine waweze kuniona. Musa mwalimu wetu hakuomba maombi kama haya, ila yeye alipokaa, aliposali tu huruma ya Mwenyezi Mungu, akalitangaza jina la Bwana, ndipo Bwana akampatia zawadi hiyo. Na baadaye Musa aliposhuka, alipokaribia katika ile eneo, tumesikia kwamba Haruni na wale wana wa Israeli walimuogopa kwa sababu uso wake ulikuwa unang'ara. Yeye Musa aliposhuka aliwaita kwanza Haruni, wale viongozi, baadaye akawaambia maneno ya Bwana. Maana yake nini? Alishuka akawa katika maisha ya kawaida. Kuna baadhi ya watu wakiwa wamepata tu nguvu ya kimungu, uso wake umeng'ara, amepata tu upako kidogo, anajitenga, anawaacha watu wengine, anawaona watu wengine kama ni wadhambi. Huyu Musa alishuka, akashuka mbele za watu hawa. Ni kweli uso wake ulikuwa unang'ara, ikabidi baadaye waweze kuweka utaji, lakini alishuka katika maisha ya kawaida ya watu, akaja kuwaelekeza, akashuka. Tupo katika kipindi ambacho tunaona watumishi wengi wa Mwenyezi Mungu, yani hawashuki katika maisha ya watu, ulinzi mkubwa kwamba wao hawawezi kuguswa. Mbona Musa alikuwa anajaa utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini alishuka akaongea na watu? Kwa nini sisi tusiwe na watu wa kawaida? Utakuja kumuona Yesu Kristo na yeye mwenyewe baada ya mavazi yake kuweza kugeuka kule mlimani, Petro na wale mitume wengine walisema tubaki huku huku juu. Yesu Kristo akasema tushuke, kwa sababu kuna watu wengi sana kule chini ambao tumewaacha. Hebu wale viongozi wote wa kiroho baada ya kuweza kuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, itupelekee tushuke, tukutane na watu wa maisha ya kawaida, tuweze kuongea nao ili hao watu waweze kumtambua huyu Mungu. Na baada ya hapo Musa akarudi katika uwepo wa Bwana, akawa anakaa katika hema yake. Mwenyezi Mungu atutie nguvu tuweze kuwa unyenyekevu wa kweli katika nyakati hizi ambazo kuna watumishi wengi wa Mwenyezi Mungu wamejaa kiburi na majivuno. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.